Kamba hapo naona kumfunga kamba. Yaani ukifyatua tu tatizo hilo. Yaani tuliza akili zako hapo.
Haya, mmoja ingie hapo. Joeli, achie huo mtungi. Taratibu.
Lete huku. Zaidi ya jamini. Amen, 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 amen. Amen. Mweke chini, mweke mtu vizuri. Mweke vizuri basi. Tuliza moyo, tuliza moyo usilie. Naomba madaktari, nani mwenye mgonjwa yuko wapi? Njoo hapa. Mwenye mgonjwa yuko wapi? Come on, mwenye mgonjwa yuko wapi? Ni wewe peke yako. Njoo hapa mbele. Nini shida? Wewe ni nani yako huyu? Nini shida? Usilie. Waangalie watu kule, sio mimi.
Shida mwanangu ana matatizo ya kupumua.
Ehe, tuliza moyo niambie vizuri.
Ndio.
Ehe.
Alianza tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Ehe. Ehe.
Tukahangaika hospitali ya Lushoto, hali ikazidi kuwa mbaya.
Mnamsikia? Ehe.
Tukapewa rufaa tukaenda hospitali ya Bombo.
Ehe. Jikaze mama usilie.
Kule ndo akakuta kuna matatizo.
Ehe.
Akakuta figo zake zimejaa maji.
Ehe.
Ndio.
Tatizo limeanza mzee, tatizo limeanza mwaka gani?
Tatizo limeanza mwaka jana mwezi wa kwanza alikuwa kila muda maji huwa yanapungua mwilini.
Lilikuwaje? Lilianzaje? Ongeza sauti baba basi. Ehe.
Ilikuwa kila wakati maji yanapungua mwilini mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa ngapi? Ehe.
Sasa ndo tukapata maamuzi ya kwenda hospitali kuangalia shida nini.
Ehe.
Hospitali ya wilaya wakatuhamishia hospitali ya mkoa kwenda kuangalia vipimo.
Ndio.
Pale ndo wakagundua kwamba ana matatizo ya kupumua, oksijeni imeshuka kwenye mapafu mle, kwa hiyo ana shida ya kupumua.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumepata matibabu
Hii hali ya oksijeni kuitumia ameanza muda gani?
ya
Hii kutumia oksijeni ameanza mwaka gani? Mwaka jana, mwaka huu?
hii ameanza kwenye mwaka huu mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Baada ya kuona matibabu ya kawaida hayamsaidii, kupandisha ile oksijeni ya kwake ya kawaida.
Ehe. Ehe.
Sasa kuanzia hapo sasa ndo tukapata tena vipimo vikaonyesha kwamba pia hata mapafu yake yanajaa maji.
Maji.
Kuanzia mwezi wa 6 sasa kuja wa 7 wa 8 mpaka tunahangaika sasa hospitali ndio hivyo imefikia hapo. Lakini sasa katika maombi tulijaribu ikawa tumekwama kidogo, tukaenda kwenye hizi mambo zingine tena za jadi jadi nako ikawa imeshindikana.
Kwa hiyo yeye ni kukaa na oksijeni muda wote.
Nafikiri kama kitoa kama dakika 5 ngapi inashuka tena.
Anakuwa hawezi tena kupumua.
Kwa akikaa kama dakika 5 hawezi kupumua tena.
Bila kumwekea au
Kwa oksijeni hii huwa anakaa wapi? Nyumbani au mnafanya kitu gani?
Mara ya mwisho kwa sababu tuliona gharama ni kubwa pale hospitali, tukapata msaada wa kufikiri kwa daktari mmoja hivi kama jirani au ndugu, akatuambia tumhamishe kule tuwe tunamfanyia matibabu ya hiyo oxygen, kumuongezea pale nyumbani, yeye atakuwa anatusaidia tu, tumpe kama posho.
Ehe. Ndio.
Kwa ina maana hii sasa tunatumia kama vile ziada tena, baada ya kukwama na ma finance tena mfukoni hakuna, na hali tena ya uchumi ishatujia vibaya, ni mtoto mwenyewe.
Mpe mama ongee. Mama, mmetumia kama gharama shilingi ngapi gharama kwa ajili ya matibabu ya mtoto wenu?
Baba, matibabu tumetumia gharama kubwa sana. Maanake alipoanza kuumwa tumetumia kama 2,500,000, lakini bado hakupata nafuu.
Ehe. Ehe.
Bado tumeuza viwanja, tumeuza mashamba. Mimi mwenyewe hapa nilipo ninadaiwa kila upande baba, kwenye vikoba kila kona nadaiwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu.
Ehe. Sikiliza. Una watoto wangapi?
Na watoto wanne baba.
Huyu ni wangapi?
Huyu mwanangu watatu na ndio pekee wa kike baba.
Sasa
Ndio. Naomba unisaidie baba kuokoa maisha.
mnatokea wapi?
Mimi tunatokea Tanga.
Tanga. Sehemu gani?
Tanga Lushoto.
Tanga Lushoto.
Mkoa Lushoto, wilaya Lushoto.
Naomba usilie. Hebu naomba mnichukulie, tokeni nyuma kule. Naomba mtungi unichukulie, chukua kamera mtungi ule pote. Nichukulie, sogeni pembeni, chukua mtungi wote huo ili nione nini kinaendelea. Chukua vitu vyote, nikija kukudai nione nini kipo. Mnaona wote? Kwa hiyo akikaa kwa dakika 5 anaweza hata akafa mkimtolea oxygen.
Ndio baba.
Na ametoka Tanga oxygen iko hivyo hivyo.
Ndio. Nakuja mpaka hivi.
Mmechukua
Tulikuwa na mmoja, baadaye tena katikati tukawafisha, tukasimama tukaagiza wa pili, wakatusaidia wakatuletea. Ndio
kwa siku anatumia mitungi mingapi? Mitungi miwili. Mitungi miwili, mitungi mingapi?
miwili au mmoja na nusu au miwili.
Nyumbani mnao mitungi mingapi?
Nyumbani umebaki ndio hauna kitu, sasa ndio tumechukua uliobakia wenye kitu.
Kwa hiyo ina maana huu mtungi itakiwa muuishe, ukiisha.
Na maana sasa hatuna jinsi. Tushamaliza.
Naomba madaktari wanahusika na haya mambo. Madaktari wawili. Daktari kama daktari anayeweza kuhusika na mambo ya oksijeni. Hivi wangapi wanaamini Mungu atafanya jambo mahali hapa tena leo? Madaktari, kuna daktari aje, daktari. Nataka wawili tu. Huyu ni daktari. Njoo. Njoo mzee wangu. Naomba uniangalizie hali ilivyo hapo ikoje, alafu nipe maelezo. Hii ni nini kinaendelea? Sogea pale. Nisaidie pale chap chap. Nyosha mikono yako juu. Sema Mungu nataka unisikie na mimi leo. Sema amen. Naomba uniangalizie nini kinaendelea. Daktari, bwana afya. Daktari, hebu niangalizie hiyo ni nini kipo. Ukija kwa Nabii Chuma atafanya jambo. Sema amina tena. Kila siku ninawafundisha muwe majasiri kama mimi. Nataka ushuhudie Mungu anafanya kitu gani leo. Sema amina. Wengi mmekuwa mnasikia Nabii Luka huyu. Oh. Daktari, naomba unipe maelezo. Hiyo gesi ikoje? Mimi sio daktari, mimi ni mtumishi. Nataka uniambie hali ilivyo ikoje. Nilishawafundisha mama jasiri kama mimi. Mimi ni jasiri.
Shuhudie nini kitu. Naomba viongozi watano waje. Viongozi karibuni mwangalie ili muone. Naomba mkimtolea na oksijeni muniambie ili nihesabu dakika, maana nipo kwenye kinyang'anyiro cha dakika hizo 5. Nikifanya kosa mtu aenda akafa, na akifa kanisa linasambaa, maana nakuwa ni nabii wa uongo, ni nabii muua watu, ni nabii Freemason.
Baba, anza kuhesabu.
Na nianza kuhesabu. Naomba nipige magoti kwa damu ya Yesu. Nataka nipige magoti nimwambie Mungu wangu kwa dakika chache. Ndani ya dakika hizi ninaomba Mungu wangu. Dakika ngapi? Mimi nimaliza kazi. Usipige makofi wala vigelegele. Naomba utulivu mkubwa kabisa. Wala usitoke nje. Naomba dakika 5 zikiisha ongeza zingine tena. Maana dakika 5 ukitoa oksijeni alikuwa anaweza kufa. Ongeza dakika zingine 5. Kanisa mkiwa kimya kabisa. Mwache Mungu afanye yeye. Kuomba nimeomba. Najua Mungu alichoniambia. Dakika ngapi? Dakika ngapi zimefika hapa? Dakika ngapi? Nadhani umesinzia. Dakika ngapi? Dakika 8. Mama, baba, sitaki mtu aliye machozi. Kilia machozi na wafukuza. Maana mmekuja hamkutarajia. Nimemwona mwingine ana suti nyeusi, yuko wapi? Uko na hawa, nilikuwa unakuja huko, uko na hawa. Nani yako, wanani zako? Njoo kwa simu. Kuna mwingine amekuja na hawa. Ni nyinyi tu ndio mmekuja peke yenu. Ninaomba mama umkamate mwanao. Mwinue pale alipo. Wewe mwenyewe peke yako.
Inue, mwinjilisti msaidie kumuinua. Mzee, kuwa tulia, usiogope. Umeshindwa popote, mmeshindwa. Tuliza moyo, tuliza akili. Kama mmeshindwa, Mungu hajashindwa. Naomba msipige makofi na kelele. Shike vizuri, mtembeze, mlete huku. Toa godoro lile pale, mtembeze, umshushe huku, tole manguo, weka nguo chini hizo kama ona. Tembeze, mlete. Ni kakae, kae, mwachie, mlete mikononi mwangu. Jipe nguvu mtoto wangu, twende, twende na mimi. Mwachie, hawezi kuanguka chini. Mikono yangu ina nguvu. Jikaze, tembea na mimi, jikaze, kaze, kaze. Mlete kwenye ngazi ya kisima. Kaze, njoo. Jikaze, uanguke chini. Njoo, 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 jikaze, njoo. Hata damu, mwili wako hauna damu kabisa, na hautaongezewa drip ya damu. Kamera, naomba mseti TV zenu. TV zenu hazionyeshi quality. Seti TV zenu. Huu mwanga mbaya sana. Mwanga wa Ijumaa na wa leo ni mbaya. Saidia kunyanyua mguu. Nyanyulisha mguu wake. Seti, bwana ma TV uko wapi? Setting ya TV yako ni mbaya. Usinisetie TV. B set TV zamani. Ingiza kwenye kisima pole pole. Mwili huu hauna damu. Pole pole. Pole pole. Ngazi ya mwisho. Uponyaji wako upate leo. Hautaishiwa pumzi tena. Sasa wewe ni mzima. Mapafu yako yaliyokuwa yakijaa maji hayatajaa tena. Leo nimekukanyagisha katika maji ya kisima cha Mama Msamaria. Kila ugonjwa, kila tabu haitaendelea kwako. Shida hii inabebwa na maji na inatupwa mbali, haitafanya kazi. Utaishi mpaka mwisho wa maisha yako Mungu atakaotaka. Hautakufa kwa ugonjwa wa kurogwa. Leo hii utapumua pumzi yako vizuri na hakuna kitakachoendelea. Amen. Sema amen. Mtoe tena ndani ya maji. Mwili wake hauna damu, ndio maana ni mweupe sana. Mwili Kitu chochote kile. Nitampa mzabibu. Niletee mzabibu mmoja kule ndani. Hakuna kumpa damu, sijui kumwongezea damu, hakuna. Jikaze, nyanyua miguu. Huu mwili ni mweupe, ameishiwa damu, damu hana. Hana damu. Hali. Sogea. Hawezi kula. Damu hana. Ndio maana mwili ni mweupe. Naomba mtu mmoja atengeneze chai ya rangi pale ndani. Mlete akae hapa. Maana huu mwili mpaka ale apate nguvu. Kaa mkalishe pale. Haya macho, mwili wote huu hamna damu. Kalishe pale, kaa. Kalishe pale. Mimi na wewe tupige makofi kwa ajili ya Yesu Kristo.